Ebana mtazamaji wa channel ya Biomedia, karibu tuangazia habari mbalimbali, habari za kijamii, habari za kisiasa, michezo na burudani, habari za udaku. Yote hayo unajipatia ndani ya channel yako pendwa kabisa ya Biomedia. Umesubscribe kama bado, gusa la makengele, tusonge mbele tuangazie taarifa ambako hatimaye viongozi wa Kiislamu wametoa tamko kuhusu maandamano Desemba 9 wa kuwapinga Wakristo. Haya ni viongozi wa Kiislamu nchini ambao wametoa tamko maalumu likiongozwa na Shehe Kundecha wakitoa msimamo wao kuhusu maandamano yaliyotangazwa kufanyika Desemba 9. Tamko hilo limeeleza kwa kina kabisa jinsi Waislamu pamoja na Watanzania wote wanavyotakiwa kulinda amani, kuepuka fujo na kuunga mkono juhudi za maridhiano ya kitaifa. Katika tamko hilo, Sheikh Kundecha aliwakumbusha vijana wa Kiislamu kwa ujumla na Watanzania umuhimu wa kutumia siku ya Desemba 9 wakiwa majumbani na familia zao, lakini pia aliwataka kutumia siku hiyo kufanya ibada na kuliombea taifa, akisisitiza kuwa mikusanyiko isiyo rasmi inaweza kufungua mianya ya vurugu, uhalifu na uvunjifu wa amani. Wito huo ulikuwa na lengo la kuzuia hali yoyote inaweza kuathiri utulivu uliopo kwa hivi sasa. Viongozi hao pia walisisitiza kuunga mkono mchakato wa maridhiano ya kitaifa ulioanzishwa na Rais Samia, na walieleza kuwa maridhiano ni sehemu ya majadiliano ya Kiislamu na wanayekubali kwa moyo mkunjufu kabisa, wakikumbusha kuwa Qur'ani yenyewe inahimiza kusuluhisha migogoro kwa haki na uadilifu. Walibainisha kuwa maridhiano ni njia ya kujenga taifa lenye umoja, lakini lazima ijikite katika misingi ya ukweli, uadilifu na dhamira njema, sio shinikizo ama la kisiasa na mvutano. Katika mapendekezo yao kwa serikali na jamii, viongozi hao walitaka serikali kufanya uchunguzi wa kina na usioegemea upande wowote ili kubaini waliopanga na kuchochea uvunjifu wa amani uliojitokeza siku za hivi karibuni. Walisisitiza kwamba maridhiano hayapaswi kutumiwa kama kinga ya kuficha uhalifu au kuwalinda wahusika, bali haki inapaswa kutendeka kwa wote walioongeza ama waliongoza kwa wale wasio na hatia walindwe, pia walioathirika na vurugu walipwe huruma na kufikiriwa na serikali. Lakini pia Sheikh Kundecha alitoa onyo kuhusu mijadala inayoendelea mitandaoni ambayo inaweza kupandikiza chuki za kidini, kikabila au kikanda, akisema kuwa Watanzania hawapaswi kuruhusu maneno ya uchochezi kuharibu misingi ya umoja ambayo taifa limeijenga kwa miaka mingi. Aliwasihi pia viongozi wa dini na wa kijamii kutumia lugha ya hekima, ushauri na amani badala ya kauli zinazoweza kuongeza mpasuko kati ya wananchi. Mtazamaji, tunatamatisha hili. Una maoni gani? Utaandika moja kwa moja kupitia comment section, na kama Biomedia Official Rose D next time tutaweza kuyapitia. Uwe na wakati mwema, endelea kufuatilia taarifa mbalimbali.